Yes, mtazamaji wa Bongo5, leo tuko mitaa ya Kinondoni hapa Unyamani hapa kwa TID. Tunapiga story mbili tatu kuhusiana na projekti zake, lakini TID amekuwa kimya sana. Leo ameachia dude lake la Washa, yuko na Kasimu Mganga. So atafunguka mengi sana kuhusiana na ngoma ya Washa, lakini pia project ambazo anategemea kuzitoa soon. Mambo vipi bro?
Eh bana, safi kabisa.
Kama kawa.
Kamili.
Tumeliona dude lako la Washa mwanangu. Imekuwa kama mahadhi kama mduara fulani hivi nini? Kasim kakubadilisha au imekuwaje?
Hapana, hii ni muziki ya Tanzania, ni asili yetu hiyo muziki. So it sounds like a real music from home. Yeah.
Umekaa muda, nahisi kuna ngoma ulitoa huko na KRG something like that from Kenya.
Yeah, ile ni future.
Ulikuwa na Mganga pia, lakini pia nyuma ulitoa project ya We Dada, ulikuwa na Rich Mavoko. Labda sijui katikati kama kuna ngoma nyingine umeachia hapa.
Hapana. Hapana, sijatoa wimbo wote. Mimi ninafanyaga kazi zangu kwa makini sana. Huwa sitoi wimbo kila siku kila siku. Hata We Dada tena imenisukuma, imenipa motivation ya kufanya nyimbo nyingine. Sio kama umeona sasa hivi nimetoa Washa, imepita kama miezi 8 9 hivi. Huwa nafanya research, naangalia sasa kitu gani ambacho kina miss kwenye flavor hizi. Watu wanasikiza nyimbo zinafanana fanana sana. Akiimba huyu, akiimba yule, akiimba nani, unaona melody zile zile, sauti wanagezana. So I need to do something which is very different from what people wanasikiliza kila siku.
Okay.
And that's why nime come up na Washa. Na Washa ni actually ni mziki asili wa Tanzania kabisa.
Okay, umezungumzia kuhusiana na ngoma kufanana kufanana za wasanii mbalimbali, na hii tumeona ukizungumzia katika moja ya interview ambayo uliifanya na hisi sijui ni Mwanza wapi. Of course ni kweli wasanii wengi wa bongo wa sasa hivi wamekuwa wakitoa ngoma ambazo zinafanana na kama ulivyo blame kwamba zinafanana na ngoma za Nigeria. Sasa labda hii ndio imekutia motisha kwamba urudi kwenye game kwa aina hii ya ngoma kama Washa.
Mimi sijaondoka kwenye game bwana. Mimi nipo kwenye game saa zote, nirudi vipi? Nipo kwenye game saa zote, nafanya tour zangu, nafanya kazi zangu, nauza mziki, natengeneza album na produce. I'm still working in the music, sijaondoka kwenye game. Kitu ambacho labda wewe umetaka kukimaanisha ni kwamba labda nimeamua kutoa wimbo huu. Hapana, nimegundua soko la mziki wa sasa hivi limemiss this kind of music. Sound yetu inapotea. Hata sasa hivi mtu akipiga mziki wetu, akipiga na mziki wa Kinigeria, akisikia wakina nani wanavyoimba, the only difference is Swahili kidogo nini, lakini the whole content sio sound yetu sisi. Sasa I'm bringing back my own sounds, man. Sound zetu za kihalisi za Kitanzania, za Kiafrika Mashariki na Kati, natural bongo flavor music. Washa. Utaniambia.
TID ni kati ya wasanii ambao wamenyanyua sana industry ya bongo flavor, no? Kitu ambacho nimaanisha kwamba uko kimya, sio kwamba hautoi muziki, yani upo kimya kuendeleza ile industry ambayo ulianza nayo na watu kama kina Q Chief, kina nani. Sasa hii issue ambayo ilikupelekea ku blame issue kama za kina, labda tumtaje Harmonize kwamba Harmonize ana change the game.
Hapana, hapana, sijamtaja mtu. Alafu kwa nini unataja majina? Mimi sitaji majina.
No, wewe ndio ulitaja kwenye interview bro.
Alafu sikiza, kwenye interview yangu uruhusiwi kutaja majina ya watu. Mimi nisipomtaja mtu, wewe usinitajie mtu. Sijamzungumzia mtu. I don't give nobody mileage hapa. Hapa najizungumzia mimi tu. You need to focus on me and mention my name 100 times. Don't be stupid, man.
Tuzungumzie kuhusiana na project zako ambazo hii umetoa Washa. Labda huko na Kasimu Mganga. TID, kuna issue moja ya Word Entertainment ya? Word Entertainment, lakini pia kulikuwa na Top Band. Hivi vitu vile vinaendaje vyote, unavicontrol vipi kufanya kazi? Anamaanisha band.
Top Band pia equipment zipo, sema tumesitisha tu kazi za kufanya kwa sababu tumefocus na album. Kutengeneza album unahitaji akili, lale, uamke, umalizie mashairi. Ukiwa na band kwa wiki na hizo show kidogo inapunguza morality. Kwa hiyo nimeamua nimalize album alafu turudi na bendi. Yeah, kuna changamoto nyingi, nimepigiwa simu huku na huku, watu wanataka nifanye show huko ni sehemu zao. Sio kama sitaki pesa, but I have to focus na kitu kimoja alafu nimalize na kiwe sawa. So the album is ready. Hizo nyimbo za album zinatakiwa ziwe performed. Na hapa tulikuwa tunaongea na washikaji wakaniambiaje, bwana mnyama lazima ufanyie launch ya hii ngoma. Most definitely hiyo launch na mziki ambao nimeutengeneza unaenda sambamba na mapigo ya band. So me being a professional is not just me sitting down and doing songs, writing songs and leave them behind. No, it's a time I need to showcase my talent, and this is the right time for me.
Ya Kasim Mganga yuko Rad Entertainment au imekuwaje?
Kasimu Mganga yuko Rada Entertainment, yuko na kampuni yake.
Sema nashirikiana naye kufanya kazi kupitia kampuni yake ya Manza Bay na mimi. Kuna project tunafanya na project tumerekodi. Na kuna project nyingine zinakuja za bendi tutakuwa tunafanya wote. Inshallah, nafikiri baada ya kuangalia ujio wa Washa, hapo sasa ndo nitakaa nitafanya budget, tathmini ya budget ya kitu gani ambacho tumekimiss na kitu gani tunataka tufanye. But so far so good, tuko na good terms na tunafanya kazi wote.
Okay, tukiachana na issue ya Washa pamoja na Kasim Ganga, tuzungumzie kidogo kuhusiana na Rwad Entertainment. Rwad Entertainment wewe ndo CEO mwenyewe, sio?
Yeah.
Ukiwa kama CEO, zamani Rwad ilikuwa chini ya Ngwea. Ngwea ndo alikuwa CEO kabla ya hivyo kuaga dunia na nini, lakini sasa hivi ndo mwenyewe ndo CEO wa Rwad Entertainment. Ukiwa Rada kuna wasanii wengi sana ambao wamepitia kwenye mkono wako. Umesema ni formation lakini unawajua. Na wasanii hao wamekuwa wakitoka Rwad Entertainment wakienda sehemu nyingine wanakuwa kama wanakupotezea mnyama hivi. Issue nini? Wewe umefeli wapi kuicontrol Rada? Labda sehemu gani ambayo umefeli jinsi alivyokuwa anaendesha Ngwea?
Labda nirudi mwanzo kabisa. Rada Entertainment ni kampuni ambayo tulianzisha kwa ajili ya ku motivate na kuinua vipaji vya wasanii. Ilikuwa ni mimi na marehemu Albert Mangwair. Hapa hapa Unyamani kama unavyoona this area. Baada ya kufanya shughuli zetu tukasema, "Ah, let's do one thing," kwa sababu ni kikundi ambacho kitatuweka sisi pamoja na sisi wenyewe tunaweza tukafocus na kwa hiyo wasanii wengi wanakuja wengi tu kila siku ya Mungu, na hadi sasa hivi ninavyoongea na wewe na wasanii wangu nimesha rekodi nao na video nao nitatoa nao kazi. Kwa hiyo this is like an institution. Mtu kupita hapa kuwa successful, kutoongea na mimi, it happens like that. And wewe unamkumbuka mwalimu wako wa chuo university, eh? Unamkumbuka?
Namkumbuka.
Eh, unamkumbuka tu, lakini you don't call him.
Sure.
Umpigii simu. Yeah, ameshakupa taaluma yako, unaendelea. This is an institution. We don't need to be called with people who have been achieved through my institution. Yeah, it's there. Kama yeye mwenyewe anafikiria kwamba alipitia chuo hichi akajifunza, mimi ndio nilikuwa mwalimu wake, basi akitaka kunipa credit, asiponipa, it's up to yeye. I don't force nobody to.
Okay. Hii inazungumzia kwa sababu gani? Imekuwa yani umekuwa hauna mahusiano mazuri na wasanii ambao wanapitia kwako.
Wewe umejuaje sina mahusiano mazuri?
Vitu vingi sana imetokea nyuma, mmekuwa mkiongeleana kwenye vituo vya habari hivyo yani.
Hapana, hapana. It was part of promotion tu, lakini tuko sawa. Kila mtu anakujaga, Billnass anakujaga hapa, Omari anakujaga hapa, wananipigia simu, tuna chat, tunaongea. Billnass anamchukua Jamal, anampeleka kamletea zawadi za mipira. Sisi nakushangaa. Yaani nyinyi wanachonganisha. Wewe unajua unafanya hivyo kwa sababu you want people to unataka rates au vipi?
No. Hapana.
Lakini tayari uko na mimi, you have the rates already.
Yeah, ndio maana tunaongea.
Don't be disgusting, man.
Chidi ni mwanao, Chidi Benz. Chidi Benz ni mwanao. Kuna kipindi ulimdisi Harmonize kwamba anabadilisha muziki, hivyo.
Eh, bwana unanilazimisha wewe jamaa wewe.
Ngoja kwanza nimalize swali langu. Lakini pia Chidi Benz kuna siku kwenye show ya In Love and Money ya Vanessa Mdee pamoja na JUX.
Mimi sijakuwepo, sitaki kujua.
Yep, nataka nikupe hii habari.
Yaani sikiliza, habari hizo sitaki.
Wewe na Chidi mna ukaribu gani mpaka sasa hivi?
Sasa hatuna ukaribu.
Kwa nini?
Kwa sababu tu hatuna ukaribu, hatuwasiliani, hatuonani, hatupigiani simu.
Labda tuambie sababu nini mpaka unafanya hivi. Wewe kwa nini usichukue simu mpigie Chidi?
I'm very busy, I'm very focused na niko na kazi nyingi nafanya. Kama hivyo ulivyoona na mabendi nini na maalbum, niko tour, Nairobi video shooting. Nitapata wapi muda kuwapigia kila mtu?
Okay.
I'm not an angel, man. So I can wake up in the morning, call everybody, hi guys, how you doing? How you doing? I have my own things to do.